Leo tuko Kilombero kwenye stendi ya daladala hapa jiji la Arusha, tukiwa na tukio la uhamasishaji wa usajili wa laini za simu kwa mfumo wa alama za vidole. Sio jambo jipya, ni mwendelezo wa kampeni mbalimbali ambazo Mamlaka ya Mawasiliano imekuwa ikifanya nchi nzima kuhamasisha wananchi kusajili laini zao za simu kabla ya muda uliowekwa na serikali ambao ni tarehe 31 Disemba. Na kwa kawaida kwa kampeni kama hizi tunahusisha watoa huduma wa mawasiliano ya mitandao ya simu, lakini wenzetu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, uhamiaji pamoja na sisi Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa hiyo timu nzima leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Kuna wananchi wana mambo yanayohusu vitambulisho vya NIDA, kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kusajili laini za simu kwa watoa huduma mbalimbali wa mitandao. Lakini kuna utofauti kidogo na tukio letu la leo. Kwanza lina kauli mbiu mahususi kabisa ambayo inasema haachwi mtu nyuma, kamilisha usajili. Hii ni kauli mbiu ambayo tumekuwa tukiitumia hususan kwa mwezi huu wa 12 kuhakikisha kwamba wananchi hawabaki nyuma pasipo kusajili laini zao kwa mfumo wa alama za vidole. Cha nyongeza kwa tukio la leo, tulikuwa na mgeni rasmi kwa ajili ya kuonesha msisitizo kwa wananchi kwamba hili jambo hata serikali inalipa kipaumbele. Na tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Gabriel Daqarro, ambaye alizungumza na wananchi katika uwanja huu wa Kilombero kuwahamasisha na kueleza kwa ujumla kwa nini serikali inaona ni muhimu kwa wananchi kusajili laini zao kwa mfumo wa alama za vidole. Kwa kweli naomba kwa mujibu wa maelezo ambayo taarifa rasmi ilitolewa na mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba, alizungumza na vyombo vya habari wiki iliyopita Ijumaa tarehe 13. Aliweka bayana kabisa kwamba bado kwa mujibu wa maagizo ya serikali tarehe ya mwisho wa matumizi ya laini isiyosajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole ni tarehe 31 Disemba. Na akaendelea kwa kutoa mchanganuo wa idadi ya laini ambazo zimesajiliwa na idadi ya laini ambazo bado hazijasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole. Mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 42 kwa nchi nzima. Laini zote ambazo zipo kwenye mitandao ya simu ni wastani wa laini milioni 47 mpaka kufikia tarehe 10 Disemba. Lakini kati ya hizo milioni 47 ni milioni 19.6 ndizo ambazo zimekamilisha usajili kwa mfumo wa alama za vidole. Laini hizo zitafungwa endapo zitakuwa hazijasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole itakapofika tarehe 31 Disemba. Kwa wale wengine ambao bado yumkini alijiandikisha NIDA hajapata kitambulisho, au wengine ambao hawajasajili kwa sababu mbalimbali, hizo laini zilizobaki bado zinafanyiwa uchambuzi na taarifa rasmi itatolewa kabla ya ule muda wa ukomo kwamba hizo laini zitafanywaje. Lakini kwa wale ambao tayari wameshabainika wana kitambulisho cha NIDA au namba ya kitambulisho cha NIDA na hajasajili, wale taratibu za kuondoshwa kwenye huduma za mawasiliano bado zinaendelea.